Mimi namuonea huruma sana mtani wangu wa jadi. Kama mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga tarehe 23, ningesema tu ngao ya hisani wazee chukueni. Maana yake kila nikiangalia pale wa kumzuia Okwi sioni, wa kumzuia Boko sioni. Sasa Niyonzima zile majaro anazozitupa zile zinaleta raha yake. Kwa hiyo mimi nina hakika tarehe 23 almanusura 7 kama wamepata bahati, na sijui wanaenda Pemba kufanya nini kule, labda wanaenda kuchuma karafuu, lakini kama wanaenda kwa ajili ya mazoezi tarehe 23, na wao tayari mechi tu ya Ruvu JKT cha moto wamekipata. Sasa unakuja kukutana na Simba, Simba ambaye unajua Simba akijeruhiwa, sisi huko nyuma tujapata ubingwa muda mrefu, ni sawa sawa na Simba aliyejeruhiwa, akikukuta njiani, Allahumma salli ala. Bwana, hatari kubwa hiyo. Mimi naona tarehe 23, ya Rabbi ya subhanallah, Mwenyezi Mungu tujalie tuwe hai tuone Yanga anavyoadhibiwa.
Tambo hizo na imekuwa ni kawaida kuelekea kwa michezo hii ya watani wa jadi, lakini Simba na Yanga zote zimeelekea Zanzibar kujiwinda na mtanange huo wa watani wa jadi ambao utarushwa live na Azam TV. Cha kufanya ni kulipia tu kifurushi chako cha kingamuzi mapema.